Muda mrefu hapa hata kushtuka ushtuki, ndugu yangu. Najua huyu mwanamke amekuacha na ndio maana umepoteza muda wako kukaa hapa unamwaza, na huku mkononi ukiwa umeshikilia picha. Sikiliza nikwambie mdogo wangu, kuna ambao wanakutegemea wewe na kuna wazazi, Kuna wadogo zako wanakutegemea wewe. Je, unapolilia picha hivi unafikiri kwamba kuna familia ambayo inakutegemea wewe? Mama, Kaa ukijua na mama yako anaenda uzeeni, anapozeeka anakutegemea wewe. Je, unamwandalia mazingira gani mama yako au watoto wako? Nisikize nikwambie mdogo wangu, ushauri wangu ambao nataka nikupe, achana na mapenzi. Mapenzi yanaumiza. Wadogo zako, Utakuja kupata watoto wa kwako. Je, bila kutengeneza mazingira mazuri unafikiri utawalea katika mazingira gani? Mama yako anazidi kukua, wewe unafikiri mama yako akikua au akifikia umri wa uzeeni unamlea katika mazingira gani? Unakaa unapoteza muda wako kisa kulilia picha. Sikiliza nikwambie kitu kimoja mdogo wangu, achana na mapenzi.
Kaka, haujui maumivu ya mapenzi, haujui jinsi gani nilivyokuwa namthamini huyu mwanamke. Anaona sina maana kisa umaskini wangu au? Nimeelewa.
Na ndio maana nakwambia hivi, tafuta hela, achana na mapenzi, achana na wanawake. Kama utafata kauli zangu ambazo nazizungumza, nadhani zitakupa information kubwa sana kwenye maisha yako. Mwanamke sio mtu mmoja, wanawake ni wengi sana. Kuna wanawake wana mapenzi ya dhati na kuna wanawake ambao hawana mapenzi ya dhati. Ukimwona mwanamke amekuacha, na we achana naye. Ukimwona mwanamke amekupenda, na we mpende. Nachokushauri, penda panapopendeka, pasipopendeka achana napo. Mwanamke akikupenda na we mpende, asipokupenda achana naye. Nadhani mdogo wangu umenielewa vizuri sana.
Kuna wanawake wengi wazuri wananifuata, ila nimewakataa kwa sababu yake. Ila sina budi kufanya kama unavyonishauri kaka. Kweli kuna mdogo wangu natakiwa nimsomeshe, natakiwa nifanye kila kitu kwa ajili yake na mama yangu. Nafanya kumsahau na chana ili nimsahau, nafuta kumbukumbu moyoni mwangu.
Sawa, kabla hujachana hiyo picha, ninachokusihi kingine, usichane tu picha, mchane mpaka akilini mwako. Ukifanya hivyo, mapenzi hayatakuumiza tena.